Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na kitu ambacho kinahusiana na swala zima la moja kati ya kundi bora kwa takwimu ambazo zimeandaliwa na Boomplay Tanzania, moja kati ya streaming platforms ambazo zinatumika zaidi hapa Bongo katika swala zima la kusikiliza, kustream pamoja na kusambaza na kuuza kazi za mziki. Ni kwamba wametoa takwimu kudai kwamba moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri au kundi ambalo linapata views au streams nyingi zaidi kwa hapa Tanzania ni Mabantu, wakifuatiwa Rostam pamoja na Weusi. Sasa Mabantu ndo kundi namba moja kwa sasa ambalo linakimbiza bwana. So kundi hili bwana limepata nafasi ya adhimu kabisa ya kufanya kazi na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, na huyu hapa si mwingine bwana ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna picha ambazo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa yuko studio pamoja na vijana hawa Mabantu. Bwana, tumeona picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko studio pamoja na maproducer wengi tu, lakini pia vile vile alikopo yupo na Mabantu mule ndani, na moja kwa moja watu wakawa wamesha notice kwamba kuna kitu kinakwenda ku happen. Yeye mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika bwana, yeye ameposti kuhusiana yeye na mke wa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, walikuwepo studio, walienda studio pamoja yani. Akaandika kwamba Queen Brianna underscore TZ and I pulled up for Street Kings the another day. Yani siku iliyopita, ni siku ya jana, alikuwepo yuko studio yeye na mpenzi wake Brianna, lakini walikuwepo studio kwa ajili ya kushirikiana na wafalme wa mitaa. Wafalme wa mitaa akaweka pale emoji za vichwa viwili vya vile vi king emoji zile mbili, akiwa anamaanisha kwamba ni wafalme wawili yani wa mtaani ambao hao hapa sio wengine bali ni Mabantu. Maana tulivyo swipe left kule tukakutana na picha za vijana wa Mabantu wakiwa wapo na Harmonize studio. Kwa hiyo hii hapa bwana, moja kwa moja watu wakawa wameshaelewa kabisa moja kwa moja kwamba amespeculate kwamba Harmonize ameingia studio na Mabantu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna collab inakuja anytime soon, kwa hiyo watu watarajie hivyo. So kuna page hapa zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba tegemea kutokana na ngoma mpya kutoka kwa msanii pamoja na kundi la Mabantu linaloundwa na Twa pamoja na Mu siku hizi za karibuni. Konde ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa studio na kundi hilo, huku akiandika kwamba Queen Brianna and I pulled up for Street Kings another day. Afa akasema kwamba hii ni kupigilia msumari kuwa watu hao kuna kitu wameandaa kwa ajili ya mashabiki wa mziki wao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Harmonize. Ameposti kwamba bwana ameingia studio pamoja na kundi hili la Mabantu. Lakini pia vile vile page nyingine pale ameandika bwana Harmonize na Mabantu waingia studio, tegemea chochote kutoka kwao anytime soon. Ikiwa ina maana kwamba bwana wembe ni ule ule. Nadhani tumeshaelewa kabisa. Lakini kuna page nyingine tena hapa wameandika kwamba bwana Harmonize ameingia studio na Mabantu na ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha hilo. Kwa hiyo bwana, inaonyesha kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa moto. Mabantu amepata nafasi nyingine tena kwa mara ya kwanza kabisa tunawaona wakiwa studio na Harmonize, kitu ambacho hatujakiona kwa muda mrefu sana. Au vijana kama hawa bwana kupata nafasi hii inakuwa ni poa sana. Kwa hiyo ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Ramso, anaitwa Ramso Boy amekuja ameweka maoni hapa kuhusiana na hiyo issue ya habari zilizosambaa kwamba Harmonize bwana anafanya kazi na Mabantu, kuna collab inakuja kati yao. Ramso ameandika kwamba bwana, mbona madogo kama wana mawazo sana. Kuna mtu hapa anaitwa Abdul Decoration TZ amesema bwana kumenoga jeshi featuring Mabantu. Kuna mtu amesema bwana kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Safe Phonic amesema bwana Mabantu kama hawajapenda hivyo, afu akaweka emoji za kucheka. Bongo Trending amesema kwamba bwana hana jipya. Kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo ngoma ya Mabantu inaitwa Unapunguza Utamu leo Temeke, mwisho hapa walikuwa wana record video. Bwana, kwa hiyo ngoma bwana inaitwa Unapunguza Utamu, nadhani itakuwa ni remix. Na video amerekodi huko Temeke. Kuna jamaa hapa ni shahidi au shuhuda wa swala hilo. Kuna mtu hapa anaitwa Kiboko Yao amesema bwana Damara, amesema kwamba da Madogo mara 20% mara marehemu Langa, ila anasema album imebuma vibaya mno. Na bado kuna jamaa mwingine anasema kwamba bwana ndo level zake hizo, ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema Pimbi mkubwa leo hii collab na 20 ipo wapi? Ameuliza hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini all in all ni kwamba hizi collab ambazo Harmonize anafanya sio kwamba it means kwamba anatakiwa zitoe on time au at the spot, kwamba ametoka kurecord and then zitoke siku hiyo hiyo. Hapana, vitu haviendi hivyo, waga zinarekodiwa ngoma zinaweza zikatoka hata mwakani na vitu vingine kama hivyo, kutokana na ratiba. Maana management pia inatoa mchango mkubwa katika maamuzi ya kurelease hizi kazi. Kwa hiyo watu bwana, kwa kawaida ni kwamba wanategemeaga kwamba leo Harmonize kwa mfano amerekodi na 20%, basi kesho kazi itoke Harmonize featuring 20%. Au leo amerekodi na MB Dogg, basi kesho kazi itoke. Haiwagi hivyo. Of course lazima mashabiki nao pia wakae kwanza wasubiri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo the way mziki unavyokwenda. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba kwa vile wamerekodi leo basi leo leo kazi itatoka au namna gani vipi. Lakini kwa upande wa Mabantu wenyewe tumepita katika page yao ya Instagram, hatujakuta kabisa wakiwa wameposti chochote kuhusiana na hiyo situation. Na pia vile vile kuna wasanii wengi sana walishatakiwa kufanya kazi na walishafanyaga kazi na Harmonize, lakini hatujaona kazi zao. Kwa mfano kama Marioo alisha record na kushoot video na Harmonize way back, lakini mpaka leo hii haijawahi kutoka. Kwa hiyo vitu hivi bwana vinaendaga na mipango. Kwa mfano hapa baada ya Harmonize kuposti hivyo bwana, Country Boy Country Wizzy, moja kati ya member wa Konde Music Worldwide, na yeye alikuja akaweka post hapa katika amekuja kucomment. Amesema kwamba bwana oi, huo mkoti vipi? Amemuuliza hapo Harmonize. Kuna bebe wa Harmonize mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Brianna amesema kwamba I love watching you in work mode. Ameweka hivyo afu akamtag Harmonize. Harmonize akaja akajibu akasema where is my new energy, where is my new energy come from? Ameuliza hivyo. Kwa hiyo ni mapenzi mahaba, wanazidi kuonyeshana mahaba bwana mpaka kwenye comment section. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Paulina amesema kwamba why everyone always judge me after seeing my story. Kuna jamaa mwingine anaitwa comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu mwingine amesema mbavu badilisha mpiga picha, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, yani kwamba amemshauri Harmonize abadilishe mpiga picha. Ya hii pia ni moja kati ya complaint ambazo tumeshaziona kwa muda mrefu. Kwamba watu wanamshauri Harmonize abadilishe mpiga picha na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nasra QT amesema kwamba huyu mdada mchachu sana, hata hana mvuto. Kuna mtu anasema anajitahidi Konde tumzime Diamond, anaitwa Manjalino underscore G amekuja kutoboa moja kwa moja directly. Said Berry amesema kwamba bwana, hivyo viatu basi tena tangu atoke Marekani hajavivua. Bwana, mambo hayo wabongo wameshakuja kuweka mambo yao. Kuna mtu mwingine amesema bwana mzee tumechoka sasa tunataka kazi. Kuna mtu mwingine amesema bwana acha mzunde kupitiliza hilo alama ya vidole, hiyo alama ya vidole la kati unaipenda sana kuionyesha sisi ishara ya okay, huyu jamaa hajui kuandika, amekosea kucomment. Kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana, comment ni nyingi sana. Jeshi mkamili Harmonize TZ, huyu anaitwa Hamekizo underscore ba. Kuna mtu mwingine bwana, karibuni mpendeze. Okay, huyu ni amekuja kutangaza biashara. So of course ukipita katika page ya Harmonize bwana, watu wengi sana wanakujaga ku comment, lakini wanakuja kupromote business zao kwa ajili ya kupata exposure. Lakini ukipita katika page za watu wengine, kwa mfano kama nilivyokusomea baadhi ya comment hapa, watu wamekuja kuzungumzia hilo swala. Lakini all in all ni kwamba ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section. Unazungumziaje Harmonize kufanya kazi na Mabantu? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.